Mugeni kairi andũ aitũ mũrĩega. Wewe Ruto, wewe Kasongo, kuza Kasongo. Nani ameua? Je? Anatuma hii mtu ya Soprano, anamwambia wewe mtu ya Soprano, watu ya nyumbani tuwachunge, enda pale kwenu Meru, wewe Soprano, chukua hii maharagwe hii ya hivi, pelekea watu ya nyumbani. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Sasa hawa wabunge wetu wanafuata Kasongo. Huyu mjumbe wenu alikuwa ameambiwa ati nisiende kanisa, amepanga mawe kwa barabara. Ni ujinga si ujinga? Ana Kasongo vijana ya kwao anawapeleka jeshi, anawapeleka polisi, anawapeleka KWS, anawapeleka KFS, anawapeleka NYS, wengine anapeleka ng'ambo Australia na Ujerumani. Mbunge wenu anaambiwa wewe kuja hapa Kabwe, wewe Kabwe kuja, wewe Kabwe, Kabwe kuja, wewe Kabwe kuja. Hakuna haja kupeleka watu ya bure jeshi, hakuna haja ya kuwapeleka polisi. Chukua hii pesa, patia hao 500 500, wakatupe mawe. Wakimaliza kutupa mawe wakakunywa pombe. Ni mjinga si mjinga? Sasa wewe Mheshimiwa William Ruto, watu ya kwao wa Kalenjin anapeleka jeshi, anapeleka KWS. Wewe anakupatia pesa upelekee watoto ya bure wakatupe mawe, wakapigana na vijana wengine, wakakunywa pombe. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Andũ aitũ nĩ ũrimũ kana ti ũrimũ? Eh? Abunge a mwarutĩte kũ? Eh? Mwarutĩte kũ? Eh? Mwarutĩte kũ? Nĩ mũkũrũnga mahĩtia macio? Nĩ mũkũrũnga? Mutarekebisha makosa? Mutatafutia sisi mjumbe yako na akili. Watu ya Kerwa mutatafutia sisi mjumbe iko na akili. Wangapi wanasema tutafute mjumbe yako na akili, yako na akili? Harambee! Kerwa oye! Kerwa oye! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Huyu Kasongo nitakimbiza yeye kama baisikeli ya kuibiwa. Si ndio? Ndio. Jezimbo. Jezimko. Huyu Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Huyu mtu ametubeba ufala na uongo. Jana amekuja Meru pale makutano, anasimama juu ya gari na hana aibu na hana adabu, anaambia wa Meru ati yeye ni Mumeru. Eh? Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Hii mtu mimi nimefika hata siamini jina yake ni William Ruto. Hii mtu anaweza kuwa na jina ingine. Kwa sababu kazi yake ni huo. Alituambia atatuweka pesa kwa mfuko, si ndio? Akakuja mfuko yetu ile kidogo tulikuwa nayo akafanya nini? Aende asiende? Aende asiende? Hapa kuna barabara amejenga bure, iko maji, iko stima, kuna kazi amefanya. Tumfukuze? Tumfukuze? Sasa unajua ile makosa mimi nilifanya, na mimi nakuja kuomba msamaha watu wetu. Mimi ndio nileta hii Kasongo kwa sababu alinidanganya na Biblia. Unajua mimi ni bwana ya pasta. Sasa mtu akija amesema ameokoka, mimi namuamini. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Pahali mimi niliangukia ni kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika mtoni, Kasongo atuambia shukeni mwende. Akachukua chama ya UDA akatuacha kwa mataa. Sasa nimeketi na wazee, nimeketi na wafanyabiashara, wakaniambia wewe Riggy G uchanuke, tengeneza gari, tengeneza chama chetu, wewe ukuwe ndio driver na uko na logbook, ndio tusifanyiwe vile tumefanyiwa. Ndio tumeunda chama chetu. Mnajua vile kinaitwa? Kinaitwaje? Kinaitwaje? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP! DCP! Watu wangapi wa DCP? Watu wa DCP, watu wa DCP. Mtachagua mjumbe na chama cha DCP na MCA Na senator na mama county na governor. Harambee! Mimi niko hapa na kiongozi wetu Captain Mithika Linturi.
Harambee! Harambee! Kerua bwekuo, Kerua bwekuo. Ibwega sana nontu bakujitokeza kwa wingi kukaribisha kiongozi wetu wa mlima na kiongozi wa chama yetu ya DCP. Na niwaambie mimi nitafanya kazi usiku na mchana kumsaidia tuunganishe wa Meru na wa Kikuyu na wa Embu, wa Kamba, wa Kenya wote, tuhakikishe Kasongo ni one, Kasongo ni one. Kwa hivyo mkisikia tukiita wale wengine ambaye tuko nao hapa Meru, hata mama akuye tufanye kazi na yeye, ama namna gani? Hatuna vita, si mama akuye pia, wakuje, sababu shinda yetu Kenya hii, shinda yetu Meru hii ni mtu anaitwa Kasongo. Na pia niwaambie, tuko pia na shinda ingine. Nimeona TV, huyu mtu wetu unajua anakula bangi sana kila wakati, iko kwa meno, na ambaye alibebewa akili pia akaenda kupiga kura ya kufukuza Mheshimiwa Rigathi bure. Na huyu ni mtu wa nyumbani, mama yake ni wa kutoka Kibireshi hapa. Na pia nikaona akisema kwa TV juzi ya kwamba yeye ndiye anafika kwa rais haraka zaidi. Kama wewe Mheshimiwa Rindikiri ndiye unakula na rais, ndiye unafika kwake kwa haraka, ni kwa nini barabara za Bori kwa bajeti ya Kenya sasa hakuna hata moja iko na pesa ya kuitengeneza? Miradi gani wewe unaleta Bore mwaka ya 2025 2026? Na kwa hivyo sababu umeamua kuchukua pesa ndogo ndogo kusaliti watu wetu, ukishiba tumbo yako unasema Bore imefika. Hata yeye tunasema na Kasongo wote ni one. Rindikiri aende ama asiende? Rindikiri aishie ama asiishie? Asituaibishe. Hii constituency ilikuwa moja na Central, na ilikuwa watu wa kupigania uhuru wa Kenya, ilikuwa na watu viongozi wa Mau Mau. Sasa tuko katika vita vya pili ya kuikomboa Kenya kutoka kuongozi baya wa Kasongo, na tunataka watu ambao wamesimama imara, watu wazalendo ambao wataweza kusaliti nchi yetu. Harambee! Harambee! Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, wewe wacha hii jamaa nataka MC hapo atuimbie, anasema nataka kuimba wimbo hapo.
Haya, watu wa Kiirua harambee! Kama wewe unapenda Rigathi, weka mkono juu, weka mkono juu. Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rigathi Gachagua, karibu Kiirua. Hapa ni nyumbani na hapa tunakukaribisha. Mnalikaribisha Rigathi? Mnalikaribisha Rigathi? Hapa Mheshimiwa Rigathi, mimi nasimama MCA hapa Kiirua Nari Ward. Naitwa Sami Kenywa Faris. Na mheshimiwa, nataka kuomba kitu moja. Shule ya institute iko hapa. Na watoto wa institute yetu hapa ni wengi sana. Na wananisumbua sana kwa ajili ngoja. Wananisumbua sana kwa ajili ya mipira na neti za kucheza. Wakitoka shule wanataka kuwa mahali wanacheza mipira. Kwa hivyo Mheshimiwa Rigathi, maana mimi nimeshindwa kutafuta neti na mipira, ukinisaidia nipatie vijana nitafurahi, si ndio? Echianto vikeria ye, sianto vikeria nie ntaboye ora tonga Rigathi ye, ora tonga Rigathi ndio epuma nyomba ntenguo karinga toni thekiarago ikaithairwa ini akaina arume Gachagua kunia ye, Gachagua kunia no kunie Makunia maingi ni urume igasongo na muntu wa soprano gwikira kiriro imethori ya karuga ikwaciethia njera ĩ wavijana ya Rigathi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, nitakusaidia na pesa ununue mpira na neti. Sawa sawa. Nitakusaidia na 100,000 ununue mpira na ununue neti. Harambee! Mtatafuta mjumbe wako na akili. Haiko hapa kijana anaitwa Steve Kanyanya.
Ambite nkobia iria bukamenya harambee harambee. Uni mheshimiwa mbetekeria mbarie na Kimiru mbere. Nchikilie hii. Mbetekeria ni mbarie na Kimiru mbere. Aja ikerua tore kate kerua. Ikerua katore kate kerua. Muntu uri okabu araugite uri mbu araugite tuteja kerua nontu ikiawe ikiawe kate kiawe. Na ije kerua kana ate kije. Huyu alitujaribu usiku hajawahi tuona mchana. Na nataka kumwandress hata before niseme kitu. Wewe mheshimiwa Rindikiri, wewe ukitaka kucheza jaribu watu wengine, lakini sio watu wa Bori. Ugo nyaitu yo mumasaya kuma Naroki ikio na ntoje toto makia to megua jaojo. Batwe tote makawa nto bakerwa imakane rongo. Batwe to makawa Rindikiri no gotomakia. Ogwa kabwe karake bibina na kiare mo karake bibina ochoke Nairobi kare ni ogakare no, lakini ndwa iwo kwenda batwe nto bakerwa totetietikeria imakane rongo. Kethira tukoraga na ndwa ambaria ni na njara tukoraga na ndwa. Bori bwa mbere. Jambo la pili, nataka kuandress huyu mtu wake mwenye anamsupport ambaye anaitwa Kasongo. Wewe Kasongo, my friend, tulizunguka na wewe hii Kenya. Hakuna ahadi hatukuweka. Hakuna kitu hatukuambia watu. Ukakuja pale Kiirua Harambee sijui ya watu wa bonda bonda. Ukapatia Rindikiri milioni 1 ya bonda bonda. Rindikiri akakunywa hiyo pombe yote ikaenda mpaka wale wajaona hiyo milioni. Watu wa bonda bonda mlipata milioni mpaka wale ilipotea, si ni ukweli? Jambo la pili, mkakuja hapa ukatuma yule mtu anaitwa Wasoprano. Akakuja pale Kiberetia, mkabeba akina mama, mkawaweka kwa baridi kutoka asubuhi mpaka jioni, mkawadanganya mnawekea pesa kwa account. Wakina mama mmepata pesa? Mmezipata? Sasa wacha nikwambie Rindikiri, umekula pesa ya watu wabaya, umekula pesa ya wamama, ukawaweka na njaa, alafu bado unakuja kututishia. Wewe achana na sisi, achana na Kiirua, achana na Bore, funga milango unafanya nini? Funga milango unafanya nini? Ene Bore ibarejere kabataku. Teku katoteku. Unajua wakati walikuwa wanakufukuza mheshimiwa, walisema wamekupea wiki 2 alafu wakumalize. Nikakumbuka ile wimbo kwa sababu mimi ni Mkristo yenye tulikuwa tunaimba, walipomuua Yesu walidhani wameshinda. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda. Wakae na hiyo for now. Mimi nasimama kiti ya ubunge ya Bore constituency na chama cha DCP. Na sina vita na mtu yeyote, sina shinda na mtu yeyote, lakini mwenye atataka hiyo shinda tutamwekelea mikono, tumwekelea miguu, aokoke aende mbinguni. Si ni sawa? Au sawa sawa? Bokangwa togeni, bokankaribisha, wapi shangwe na vigelegele ya Gachagua?